Mimi ni Johnson Jabir, mwandishi wa habari nchini Tanzania. Nimekuwa nikifuatilia sana siasa za kimataifa na vile vile siasa za ndani, licha ya kwamba za nje nimekuwa nikifuatilia sana kwa ajili ya kujifunza mambo kadha wa kadha. Desemba 19 mwaka 2024, Rais wa Urusi Vladimir Putin aliweza kuongea na waandishi wa habari na aliwaalika katika ikulu yake kule Moscow nchini Russia. Kuna mengi ambayo nimeona ni vema toe mtazamo wetu pia kuhusiana na namna ambavyo Vladimir Putin amekuwa akifanya kazi zake, lakini vile vile amefanikiwa sana katika masuala kadha wa kadha. Kwanza nianze kwa kumpongeza Vladimir Putin kwa kitendo cha kuwaita waandishi wa habari na kuzungumza nao, ambapo walipata fursa, licha ya kwamba sio wote, kwa sababu walikuwa ni wengi mno, zaidi ya waandishi wa habari. Kwa kutazama tu katika ule ukumbi, niliona waandishi wa habari kama 200 hivi, na hao wote wametoka katika mataifa mbalimbali, vyombo mbalimbali vya binafsi na vingine vya serikali za nchi husika, wakiwemo China, Ulaya Mashariki ile kuna watu kutoka Kazakhstan, vile vile kuna watu wametoka Slovakia, wametoka Georgia, maeneo kadha wa kadha pia wamehudhuria katika press conference hiyo. Na kitendo cha kuwakusanya waandishi wa habari katika kuzungumza nao kuhusiana na masuala mbalimbali ya nchi ya Russia ni kitendo cha kuigwa sana katika mataifa mengi barani Afrika. Katika mataifa mengi barani Afrika huwezi ukasikia issues kama hizo. Inawezekana zinafanyika, lakini labda hazipewi uzito na mataifa mengine kutokana labda na uhusiano wao au sababu kadha wa kadha. Lakini ambacho kimenivuta sana ni kujaribu kuangalia baadhi ya mambo machache ambayo Putin amefanikiwa sana, hususan katika eneo la waandishi wa habari. Kwanza, kuwakusanya kama nilivyosema awali, ni jambo la kuigwa, ni jambo la kupigiwa mfano, ni jambo ambalo sio kitu kidogo. Hiyo pia inaonyesha aina ya demokrasia. Binafsi demokrasia ninaitafsiri kama namna nchi husika inavyoendesha mambo yake. Kila mtu anaweza akatoa tafsiri yake, Westerners wakatoa tafsiri zao, Easterners wakatoa tafsiri zao, lakini kama watu wa nchi hiyo wanakubaliana na huo mfumo wa maisha, licha kwamba sio wote watakaokubaliana, lakini asilimia walau zivuke 60, hiyo ni demokrasia katika nchi husika. Na ndio maana unakuta katika nchi mbalimbali kila nchi ina jeshi. Kwa nini jeshi lisiwe la eneo moja tu? Lakini unakuta watu wa nchi husika wanakubaliana mfumo wetu wa jeshi utakuwa ni huu. Sasa Putin, kitendo cha kuwakusanya na kuzungumza na waandishi wa habari, kuna vitu binafsi nimejifunza ambavyo nimeona pia kwa waandishi wa habari nchini Tanzania. Pia kuna namna ambayo tunaweza tukajifunza, na vile vile maafisa habari, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali katika taasisi, viongozi wa vyama, viongozi vile vile wa nchi, mawaziri wanaweza wakajifunza namna ambavyo mahojiano na waandishi wa habari yanavyotakiwa kuwa. Kwanza, kama nilivyosema awali, nampongeza sana, lakini pia nimpongeze kwa jambo jingine Putin kwa namna alivyoweza kuyajibu maswali mengi bila kujali ni nani anayemuuliza katika press conference ile. Maswali yalikuwa ni mengi, wengine walimtaka ajibu, je, yeye ni gaidi au whatever is, lakini hawakujikita kwenye siasa tu, pia walijikita katika masuala mengine ya kijamii na nchi husika. Lakini Putin aliweza kukabiliana na presha hiyo, akawa anawajibu kwa statistics kulingana na data alizokuwa nazo na namna anavyoendesha nchi yake ya Russia. Na vile vile alitoa nafasi pia kwa wananchi wa maeneo kadha wa kadha katika nchi yake, katika majimbo kadha wa kadha kutoka Siberia, Krasnodar na maeneo mengine mbalimbali kutoa kero zao na zikaweza kurushwa pale, namna walivyouliza maswali mbalimbali, kwa mfano ukosefu wa internet kwa baadhi ya maeneo. Vile vile kuna wengine hawajalipwa pesa. Kuna mfumo ambao katika nchi yake kuna watu fulani huwa wanapewa pesa, kina mama wajawazito. Ni mpango ambao pia aliuelezea pale katika press conference mara baada ya maswali kuulizwa. Lakini katika organization aliyokuwa ameifanya Putin ni kwamba alikuwa anajibu swali la mwandishi wa habari mmoja baada ya mwingine. Hilo jambo watu wengi huwa linawashinda katika kuzungumzia masuala mbalimbali au anapotaka kujibu maswali ya waandishi wa habari. Anasema labda wakusanye maswali mawili matatu ndio uyajibu. Lakini Putin alionyesha pia kwamba ana uwezo wa kujibu swali la mmoja baada ya mwingine, na alikuwepo mtu anayeongoza kwamba fulani pale, bila hata kusema kwamba labda huyu mtu amepangwa, amefanyiwa, kwa sababu swali linaloulizwa ndilo unaloweza kujua wazi kwamba huyu mtu alipangwa au na anaulizaje. Katika nyuso zile za waandishi wa habari pia zilionyesha wazi kwamba waliruhusiwa kuuliza kile wanachokiona kwamba wao wanaweza wakauliza ili wapate taarifa kuhusiana na hilo swali. So hilo jambo la kumruhusu hata mwananchi kuuliza swali, lakini pia mwandishi wa habari kuuliza swali na yeye kulijibu moja baada ya jingine, na unauliza anakuambia nashukuru kwa swali lako, lakini pia anakujibu, umeona, halafu anaendelea kuorodhesha fulani na hicho kitu ni kitu cha kupigiwa mfano sana kwamba viongozi wengi hususan katika nchi zetu za Kiafrika huko wanashindwa sana kuhandle pressure au shinikizo kutoka kwa waandishi wa habari pindi wanapoulizwa maswali mbalimbali. Inawezekana ni mila na desturi za kwetu zinaona kwamba mtu ukiwa unaulizwa swali basi vitu vyote ni vibaya. Kuulizwa swali maanake mtu anataka apate ufafanuzi. Inawezekana kwa nini Putin anachukua sifa zote hizi ni kwamba muda mwingi anapenda kuifuatilia nchi yake, kupata taarifa ya kila kitu kinachoendelea katika nchi yake. Hivyo ni swala ambalo hata kiongozi mwingine yote hapa nchini Tanzania, iwe taasisi, iwe mwandishi wa habari mmoja mmoja au maafisa habari, wanapaswa kuijua taasisi vizuri, wanapaswa kuwa na taarifa nyingi kuhusiana na kile kitu anachokiongoza. Kama ni mwanasiasa awe na taarifa nyingi na ziwe zina mashiko. Ndicho nilichoweza kujifunza kutoka kwa Vladimir Putin katika press hii ya mwaka huu wa 2024 kwa waandishi wa habari pale Moscow. So alionyesha ukomavu mkubwa, lakini pia hakuonyesha panic yoyote licha ya kwamba nchi yake ilikuwa imefanya uvamizi kule Ukraine. Mwaka unaenda sasa na miezi kadhaa, haikutarajiwa kufika mbali sana, lakini alifanikiwa kujibu. Wakati anamalizana na hilo, shutuma nyingine zinaibuka za Syria, Bashar al-Assad, kwamba naye pia alikuwa anatoa usaidizi mkubwa, lakini pia akafanikiwa kujibu na mambo mengine mengine ya kiuchumi, ya kisiasa, kijamii, hayo yote yanaenda hivyo. Lakini pia kingine ni ile setup ya pale ukumbini. Ule ukumbi ukiangalia namna ulivyosetiwa ni kwamba kila mtu anakaa kwa uhuru na anakaa akiwa anaonekana, ni kama uwanja wa mpira. Unajua, katika press conference nyingi ambazo nimehudhuria mimi ni kwamba watu hawawekwi katika mfumo wa kuonekana. Unaweka viti kama mko darasani. Darasani nafikiri mnajua kwamba kuna dawati mbele na mwingine anakaa nyuma, kwa level ile ile inaachwa tu njia. Lakini ukumbi huu wa aliyofanyia press conference Putin ni kwamba kila upande umesetiwa vizuri, umeona, na umekuwa kama uwanja wa mpira, kwa maana kwamba vile viti namna vilivyopangwa vimepangwa kwa ngazi kiasi kwamba aliyoko chini, aliyoko hapa juu, aliyoko pale juu, aliyoko pale juu, wote wanaonekana na wanaona nini kinachoendelea pale mbele. Hilo ni jambo ambalo katika taasisi nyingi zimeshindwa, na hususan maafisa habari wameshindwa pia kushauri kuhusiana na namna setup ya ukumbi, hata hizi halmashauri za halmashauri mbalimbali hapa nchini Tanzania, kwamba kumbi zinazojengwa zinajengwa kama tu watu wako darasani, lakini ilipaswa Kwa mfano kupitia huu mfano ambao nimeutoa kwa Vladimir Putin katika swala zima la kuzungumza na waandishi wa habari, setup ya ukumbi inapaswa iwe rafiki katika kila upande, na muwe mnajua kabisa kwamba ukumbi huu unachukua watu wangapi na watakaa. Umeona? Na kutakuwa na nafasi, hata ikitokea changamoto yote basi nafasi inakuwepo. Kama vile viwanja vya mpira ambavyo kunakuwa na ngazi. Nafikiri pia ni wakati ambao umefika katika nchi zetu za Afrika kuwa, hususan nchini Tanzania, kuwa na kumbi za namna hii ambazo zinakuwa kama uwanja wa mpira. Viti namna vilivyopangwa vinakuwa ngazi kwa ngazi katika position tofauti tofauti. Hata kama hatutaanza kujenga katika nafikiri kuna mtu anaweza kawa unafahamu uwanja wa Azam Complex hauna majukwaa yale kama iliyoko Taifa, lakini wamejitahidi kupanga zile chuma na viti namna vilivyopangwa kiasi kwamba shabiki huyu na yule wanaweza kuona kinachoendelea hapo, na hata yule anayechukua kamera, setup ya ukumbi huu inatoa picha pia kwamba hata uchukuaji wa picha unakuwa ni mwepesi. Kwa mfano mwandishi wa habari akiwa eneo fulani, kamera pale katika engo yake iliyopo katika eneo hilo inachukua vizuri bila interference yoyote. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo jingine katika ukumbi ule, setup ya ukumbi imekuwa rafiki na imevutia sana. Mbele kuna skrini kubwa ambayo inapitisha maandishi, ina picha, ina display vitu mbalimbali. Kwa mfano akiwa anaongea basi IT watu wa TEHAMA wanafanya kazi yao vizuri kufanya connection na zile connection zote zinaonekana. Vile vile hata mwandishi wa habari akitaka kuuliza swali pia anaonekana katika mojawapo ya televisheni ambazo zimekuwa set up pale, kama ile ilivyo uwanja wa Taifa, unacheza huku chini, lakini mtu anaweza akaangalia pia pale juu. Umeona, hiyo ni mojawapo kati ya vitu ambavyo visiishie tu kwenye viwanja vya mpira, bali pia viende hata katika kumbi za mikutano, mabaraza ya madiwani, halmashauri mbalimbali ziweze kufanya kitu kama hicho, setup ya ukumbi. So hilo ni jambo miongoni mwa mambo ambayo unaweza ukajifunza kupitia press conference ya Vladimir Putin ambayo imefanyika Desemba 19 mwaka 2024. Lakini pia jambo jingine ambalo nimejifunza katika press conference hii kwa upande wa waandishi wa habari ni kwamba kila mwandishi wa habari alikuwa na karatasi ambayo imeandikwa chombo chake kwa rangi ya chombo chake na maandishi ya chombo chake. Kama ni RT Today, kama ni TB3, unakuta ana bango lake. So wale walio karibu na yule mtu anayeuliza swali ni kwamba kuna wakati anapokuwa mic imeshamfikia kipaza sauti, basi alikuwa wale wengine wananyanyua pia majina yao yaweze ya vyombo vyao vipate kuonekana. Umeona, kama ni redio, kama ni gazeti, kama ni mtandao, kama ni nini. Hivyo vyote nimejifunza pale kwamba kuna ulazima pia hata katika hizi halmashauri na vile vile katika press conference mbalimbali zinazoendeshwa, haitoshi tu mtu kuwa na kitambulisho, kwa sababu hata wale walivaa vitambulisho, lakini mkononi walikuwa na bango ambalo limechapishwa, nafikiri yale yalichapishwa pale pale nani katika ikulu ya Russia Kremlin, kuhusiana na kila mtu licha kwamba una kitambulisho, lakini unapewa na bango lako kutokana na chombo chako, kama ni gazeti, kama nini, kwa maana kwamba chombo chako pia sio tu inaishia kwamba ni mwandishi wa habari tu umeingia mle ndani umeulambia tu suti umevaa zako vizuri, hapana, lakini pia kwamba vyombo vya habari vilivyokuwepo pale vilikuwa vinaonyesha wazi kwamba vinafuatiliwa, lakini pia wanapata nafasi. Maanake ni mojawapo kati ya sehemu ya kuonyesha wazi kwamba kweli ule ulikuwa ni mdahalo ilikuwa ni press conference na waandishi wa habari. So mtu alipokuwa akiuliza swali anapelekwa kipaza sauti, pia wale waliokuwa karibu walikuwa wananyanyua mabango yao na inaonyesha vyombo vya habari vikiwa na majina yao. Hili ni jambo lingine pia ambalo hata katika press conference wa maafisa habari wa maeneo tofauti tofauti hapa nchini Tanzania wanaweza wakajifunza vitu vichache na wakaanzisha utaratibu wa namna hiyo kwamba mwandishi wa habari licha kwamba atakuja katika press conference labda ya mkuu wa mkoa au ya mkuu wa wilaya, lakini kabango kake kale kuhusiana kwamba anatokea labda East Africa Television, anatokea ITV au anatokea TBC, kana kuwepo pale kwa rangi zake. Kama ni logo zinachukuliwa zinakuwepo pale. Kwa mfano afisa habari wa wilaya Umeamua kuita waandishi wa habari labda 20 au 15, unawaandalia na mabango yao, kwa sababu una listi ya watu watakaokuja katika wilaya yako kuzungumza na mkuu wa wilaya. Na hii vile vile inaweza ikahamia, instead of kusubiri mpaka rais atoe press conference ya waandishi wa habari, lakini pia mkuu wa wilaya unaweza ukatengeneza utaratibu wako kwenye wilaya yako husika, au mkuu wa mkoa, sio mpaka tukio liwepo, lakini unaweza ukaandaa masaa yako 5, umeona, kwa siku fulani ukazungumza na waandishi wa habari kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoendelea katika wilaya yako, katika halmashauri yako, katika mkoa wako. Hiyo itatoa nafasi, licha kuwa watakuwa na mabango yao na vitambulisho vyao, lakini hiyo itatoa nafasi pia. Kwa mfano, kwa wapiga picha wanapochukua picha zinakuwa kuna setup nzuri, pia inaonyesha ni namna gani mnakuwa organized. Umeona? So hilo ni swala ambalo pia nimejifunza kupitia katika press conference ya Vladimir Putin. Na vile vile katika swala jingine ambalo ninaweza kuangalia hapa ni issue ya teknolojia. Teknolojia ya habari na mawasiliano Urusi inaonekana sio tatizo, kwa sababu kuna vitu vilikuwa vikiendelea pale, unaona vinaenda chap chap, manake internet ilikuwa ni ya kasi, lakini vile vile namna ya infographics zilizokuwa zinapita pale na vile vile uwasilishwaji ulivyokuwa unafanyika unaonyesha kwamba teknolojia pia ya habari na mawasiliano katika nchi hiyo pia ni jambo ambalo lilikuwa linajidhihirisha pale. Lakini vile vile wakati nikimsikiliza Vladimir Putin alitolea mfano mmoja wa mwenye nyumba ambaye alikuwa na mtoto wake ambaye anaendelea kumlisha chakula, lakini mwishoni akazungumza neno moja, for the sake of the house, kwa maana kwamba kuna mambo fulani fulani ni kwamba lazima uyapambanie kwa ajili ya nyumba yako. Yule baba aliyekuwa akimlisha mtoto kwenye mfano ambao aliutoa Vladimir Putin wakati akizungumza na waandishi wa habari, alikuwa anatoa mfano kwamba lazima upambane for the sake of your house, kwa ajili ya nyumba yako. Sasa mimi binafsi pale nikapata somo kwamba Eastern na Western, kwa maana ya mashariki na magharibi, kila mmoja anapambana kutaka nyumba yake iwe imara. So katika mapambano hayo ndiyo ambayo yanatokea makundi. Kuna watu wanao support Western, kuna watu wanao support Eastern, kuna wengine wamekaa tu katikati, wanaangalia kwenye interest baadhi ya mambo, sio kila kitu. Umeona? So hili ni jambo ambalo unaweza ukapata picha kwamba kumbe hata Westerners wakiongozwa na Marekani na Uingereza pia wao wanapambana for their house, lakini pia Russia au Eastern ambao wanaongozwa na Russia na mataifa mengine kama Iran na Korea na pamoja na China, vile vile wote hao wanapambana for the sake of their house, kwa ajili ya nchi zao, kwa ajili ya nyumba zao. Ehe, so atakayeweza fanikiwa kupanda juu basi ndiye ambaye atakuwa mkubwa kuliko wote. So wakati mwingine ni vizuri kuangalia namna ambavyo kila mmoja anapambana, na hilo linatoa funzo hata sisi Tanzania tunaweza kupambana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Wakati mwingine tumekuwa tukijishughulisha sana na masuala ya nje, inawezekana kutokana na masuala kadha wa kadha, lakini lazima turudi katika kupambania nchi yetu. Manake alichokuwa anakizungumza Vladimir Putin ni uzalendo kwanza kwa watu wa Russia, watu wote wanaofanya kazi Russia, watu wote wenye mapenzi mema na Russia, basi for the sake of the Russia, kama ambavyo Westerners wakiongozwa na Marekani wanasema jambo lolote linalofanyika basi likiwa lina interest ya Amerika, basi moja kwa moja hilo jambo litaungwa mkono, lakini kama halina interest, na ndio maana Donald Trump amekuja anasema na ile falsafa yake ya kuifanya Amerika iwe kubwa tena, umeona, make America great again, umeona ama umeona, so ile pia is for the sake of his house. So hata Vladimir Putin anachokifanya anakifanya for the sake of his house, ndio maana ana conduct hizi press conference za kila mwishoni mwa mwaka ili kuelezea mwenendo wa nchi na wala hahofii kwamba ni nini kitakachotokea mbele, lakini anaelezea kwa uwazi kabisa kuhusiana na nyumba yake. Hivyo linatoa picha sorry, linatoa picha nzuri kwamba katika nchi zetu, kwa mfano Tanzania, tunapaswa pia kuwa na uzalendo na nchi yetu ya Tanzania, ambayo bila kufanya hivyo hata waandishi wa habari, Ambapo hapa nazungumza zaidi na waandishi wa habari, nami pia kujifunza vitu vizuri ambavyo waandishi wa habari wana nafasi kubwa ya kushawishi ulimwengu au kushawishi watu wa nchi husika wakaamini kile kinachozungumzwa.